Zuwena wa Diamond ambaye amefanya katika wimbo wa Zuwena, kama unakumbuka ule anaimba Zuwena sasa kawachotara, sio tena cha usima na ngozi kaichubua mzungu anacheza na ya ile ngoma. So amestep in kwenye kipindi cha Mashamsham na kuweza kufanyiwa interview moja ya moto, na moja kati ya maswali ambayo ameulizwa ni kuhusiana na kupotea kwenye game. Baada tu ya ile video akapotea kwenye game, akaenda kufanya vitu vyake anavyojua yeye, na baadaye sasa hivi anapapatuka tena kuweza kurudi kwenye game, na ilhali watu washamsahau. People are so busy. Ngoja nikwambie kitu kimoja, watu wa Tanzania wako busy sana. Ni watu ambao wanapenda sana kutumia mitandao ya kijamii, lakini ni watu ambao wanachukua kinachowika. Wewe kama uko kwenye trend tutakuangalia, lakini kama umeshaamua kujimove on na maisha yako, tunaweza tukaachana na wewe. So hicho ndio ambacho kimemkuta bibie Zuwena, ambaye baada tu ya kufanya kazi na Diamond aliweza kujipatia umaarufu mkubwa, akapata madila kama kuigiza kwa Johari, na vitu vingine kama hivyo. Akapata ma interview kibao, airtime, full airtime. Sasa sijajua alikuwa anajiwekeza kiasi gani, alikuwa anaamua kwamba niishi maisha ya namna gani ili niweze kumaintain jina langu ambalo nilikuwa nimelifanya. Lakini pia kesi hiyo hiyo inamkuta Sofia Amelowa ambaye aliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya ngoma ya Harmonize, kuweza kuwa video vixen kwenye ngoma ya Harmonize. Na hawa watu ambao wanakuwa na mionekano ambayo kidogo inakuwa na mushkil, lakini Sofia Amelowa alikuwa na mzigo nyuma, lakini sura ndo tuvumiliane, lakini Zuwena kazidi, unajua. Kwa hiyo kilimkuta hicho hicho Sofia Amelowa, na sasa hivi anahangaika kuposti na vitu vingi, lakini anaonekana tu kuwa ni mtu wa kawaida sana. So Zuwena aliweza kujibu hilo swali na kusema kwamba hajapotea na hawezi kupotea mpaka kesho, kutokana kwamba yeye ni brand, ana brand kubwa na vitu vingine kama hivyo. So hawezi kuweza kupotea kwenye game hili la Bongo Flava, ingawa sisi wenyewe tunamuona kwamba hatumzungumzii, hatajwi kabisa na hafanyi interview siku hizi, hafanyi nini, stuff like that. So wewe una maoni gani kwamba amepotea au hajapotea au tumpe muda? Hii ni NTV, bye bye.